De sus pecados. Que se escuche petición de su corazón. De seguirlo sin volver atrás.
Shikie.
En nombre de Jesús, bautizamos.
Ufungue Watu wa Mungu wanapofanya ubatizo, unaona watu wametoka California, Amerika. Ningetamani nikubebea haya maji ikiwa ungeweza kusafiri mpaka Israel.
Dana,
Haya maji yanafika nyumbani Mavueni,
mi hermano y amigo, Pastor Benjamín, ha decidido ratificar su bautismo en las aguas del Jordán, considerando que no hay una pizca de nada de volver atrás.
sio ya dukani, sio ya dukani.
Todo para adelante. El Padre lo confiere, lo bautizo en el nombre de Jesucristo.
En el río Jordán específicamente. Seguir.
Ya pili hiyo,
Por la duda.
ya tatu
Que no se quede nada ahí. Que no hay nada pendiente. ¡Mira, mira, mira!
ya nne,
¿Cómo ve, hermano? Ven.
ya tano. Haya ni maji ya mto Yordani, tunakuja nayo kufanya ubatizo.
No lo grabé usted, pero cuando Mala,
Usikose huo ubatizo. Ninafanya kila kitu wazi machoni pako, ukiwa unaona hakuna kitu ambacho kinafanywa kisiri, na tuko live. Nimewaza nikasema nitafute chupa wapi mahali nitapata nichukue pasipo kununua kwa duka. So it is the original water of River Jordan. Original water. Mama ameamua kuosha uso na mimi nioshe nayo uso nione vitu kiroho vyema zaidi, macho ya kuona, nione Mungu mwenyewe zaidi zaidi na zaidi, hata kwa masikio yangu nisikie sauti ya Mungu.
Adelante, adelante.
Makani kama nafanya matani, haya maji hata kwa masikio yangu nisikie sauti ya Mungu, akili zangu zifahamu Mungu zaidi, na maisha yangu yamjue Yesu Kristo zaidi. Kwa hivyo tumechukua haya maji tunakuja kutumia katika pool Mavueni. Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Ubatizo ni tarehe 25 mpaka tarehe 30 mwezi huu, lakini meza ya Bwana tarehe 11 mpaka tarehe 16.
En fin, ahora en medio de Los Ángeles y Santiago. En Los Ángeles.
Mimi nimezaliwa mahali kuna maji. Ukiona nafanya hiyo,
Sí, se siente la montaña.
kuna kitu natafuta.
¿No sientes tú? Ah, bien, bien. Cuerpo, toda la cosa. Todo se me quedó allá.
Na mimi ni mtu wa Mungu na tunajaribu kufanya kila kitu wazi kwa Njia iliyo wazi kabisa, ili tusije tukasema kitu ambacho hatukufanya.
¿Viste una mordidita?
Naamini kila kitu ambacho tulihitaji tukitoka kule mpaka hapa tumekipokea. We have anointing oil from Bethlehem. We have olive. I mean, we have wine from Cana of Galilee. We have water from Jordan. Niko na mgeni nitakuwa nayo katikati ya siku. Tamani sana usiwe mbali, ujue ni mgeni gani atajiunga na sisi tunapoendelea. God bless you so much. Tunaingia katika ziwa la Galilaya sasa. Tunaenda mahali wakina Petro walikuwa wanavua samaki, mahali ambapo yule mwanamke, yule mtu aliyekuwa na mapepo, mwenda wazimu wa Gadareni,
Uingereza.
wote utaona haya mambo live. God bless you so much. Tukutane huko.
Wangelijua ni nani walikuwa wanachota maji hapo, wangelisema muwekelee mkono, muachilie revival. Wale wangelijua ni nani wanaona wakichota maji, wangepiga magoti waseme njooni mtuwekelee mikono, lakini kwa sababu haya mambo ilikuwa yenye busara, ikafunuliwa watoto.
Tutoe.
Pia ni
And a little bit even backward. I have like 300% maneuverability compared to regular boat with one engine. I will tell you, this boat has a story behind it. In 1986, the sea level of the lake was very, very low.
1986.
Yes, 37 years ago, 38. And one day a guy was walking on the shore, and then he was walking on a new ground before all of this area was soaked in water. And he was walking on the seashore, and then he saw a few pieces of wood sticking out of the ground. He started to dig next to them, and he found remains of an ancient boat. Then they took out the boat out of the mud, kept it 16 years in a special solution of water and wax, and then they could drain the water out and exhibit it in the museum. Now, the most significant hall of the museum is where the boat is located. It's 6 kilometers away from here, and it's a very serious attraction here, because the boat is dated to the days of Jesus and the Second Temple. So it's very significant for Christian and Jews too. Now, when the boat was built, it was built without nails. They used to put two pieces of wood together, one next to the other, dig a place of a biscuit in one, dig another place of a biscuit in the other, then insert a wooden biscuit, and then drill it, inserting wooden nails. So all the boat, all the structure of the boat was kept only by wood. And we had taken the boat and we had copied it by a computerized cutting machine, by a CNC. We didn't interfere with the design of the outer shape of the boat, only the inside. When the boat was found, there was nothing except the shell. So all the interior had to be modified to carry 14 people, meaning 7 people can sit on every side on a bench. But the boat itself, you see, the boat is so shallow, when I'm moving from one side to the other, you feel it. And why is that? Because in ancient days, if they would build the boat too deep, it would have more friction. So they realized how to build a boat that even if you add a lot of weight on it, it changes just a bit in the side by the amount of area that is in the water. So the friction stays low. Doesn't matter whatever you do. And it was also built with an extended volume in the stern, so they could keep the stones. And when they kept the stones, they could compensate for the pressure that the mast and the sails will do, and also the rowers in the bow. A mosaic was found not far from the time that the boat was found, and in the mosaic you could see a boat with two steering oars in the back and Four paddling oars in the bow. Also a square sail and a leaning mast. They had a technique of letting the mast lean in such a way that they could still angle in front of the wind. Once you need to go in front of the wind, I must take a picture of this. Sorry. I will feel the city was so hard. 10 weeks before, we had so many accidents in it.
הוא יושב על
I'm sure that the city. We see here miracles by the day.
Yeah, last week a lady died here. Road,
So you see now when we are approaching the waves, you will feel that the boat is walking in a different way than a modern boat.
reckless behavior.
Why? Because it's extremely light. This is like the real deal. We didn't interfere with the design. We didn't build the boat by ourselves because we didn't know nothing about building boats back then. We ordered the plywood, cut to the shape of the boat, and from the mold, from the blood, we built the mold, and then we started to cast in the mold. This is not a wooden boat. It's a GRP boat covered with wood.
Water?
Yes, wood inside and outside, but it's GRP.
Water.
You see the white stuff getting out of the...
Yes.
So this is a GRP boat. It's a fiberglass boat. It was built here in Tiberias.
Wow. Fiberglass.
Would you like to drive, sir? Would you like to try driving it? I saw that you showed some interest when you came in.
Yes, but will they have faith in my driving?
We don't have any boats here. When you steer to the left, it is moving left. When you steer to the right, it is moving to the right. If you want some more speed, try the throttle. Really, turn a little bit, turn. It feels more than a fish than a boat, because really, when you steer, you see.
Yeah. So, which direction do you want me to go?
Wherever, this is the north, wherever, buoy, is a test.
That was okay?
Yeah, next to the
וואו, אני פעם ראשונה פה.
תגיד להם שיבינו, אז תראה,
יש לי תמונות של הסירות, של מוזאיק.
אני מתבייש לספר לך.
מה?
זה קיים מ-2019. אנחנו מערב בשבילו, אין מילה יותר עדינה.
נכון.
Sasa wewe ndio naona.
וואי,
אני יודע את זה.
אבל למי שייך?
לא שלנו.
Sasa
וואו.
אנחנו בונים את זה לבד, בגלל זה הראיתי לך.
ninaenda straight. Nataka niende huku kidogo.
תראה, אני הרבה שנים חיכיתי וחיפשתי מישהו לצערורים. לא מצאתי, אז מה עשיתי בסוף? בניתי לבד, לימדתי את הצוות שלי לבנות, והתוכנית הבאה שלי זה לבנות כאלה של 24 מטר.
Nienda hivi. Haya, ninarudi straight sasa.
אז זה כאילו זה ייחודי.
כן, תראה, לקחנו את התוכניות של המשכפלים, המשכפלים, לקחנו המשיכו אותם, הרי מצאו את כל הסירה, מצאו את החרבות, מצאו את היתדה
Na ukuja uendeshe hata unakuja uendeshe baada kwa mfano kama tuko sawa.
אז מה היה? לעשות את הקירות ישרים, זה לא שהתוכניה הייתה ככה, היא לא נראה, יכולה להיות ככה.
אבל מה למעלה? ככה או וואו, באמת, באמת כמו ש...
ככה, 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 המים בקושי נוזלים. לא באמת. יש אנשים שלקחו את המידות, אתה סומך עליהם? כן? על הארכיאולוג שלקח את המידות, אתה סומך?
Mtu kama angelikuja akachukua mtu akiendesha kama tukiwa huko nyuma.
אז עכשיו אל תסמוך עליי, תסמוך על המחשב שקיבל את מה שהארכיאולוג עשה, ואת זה הוא פתח, את זה הוא פתח, מה שהיה לו זה מה שהוא פתח.
Ukiendeshe.
אני התערבתי כמה יהיה מהגליפה פנימה, הצלעות, זה לא עניין של אף אחד. אתה מבין איך לבנות הראשונה? יש לך 5 כאלה, יש 3 בחוץ, מוכנות לעבודה. זאת הרביעית ועכשיו החמישית.
Achukulie mkono wake.
כן, זה שקט, יש פה מנוע חשמלי, פה למטה זה בטריות.
Steve, wewe mchukue atuonyeshe, sio uende uonyeshe.
הסירה הזאת יכולה ללכת לכל נקודה בכנרת ולחזור בטריות.
Simama hapo kidogo. Simama hapo kidogo.
השניות פחות. השניות זה
Enda mchukue.
יותר, לא, הספינות יכול לעשות 7-8 הפלגות, לכל טעינה ואפשר להפליג.
מה הם יעשו? תגיד לי, כמה אנשים מקסימום?
Na watu.
אבל באמת הוא רעש, ואתה כאילו ככה, זה יותר נעים,
Nini? Si inaenda live.
יש רק 4 כאלה בעולם. אתה רוצה תמונה טובה מהסירה, אני כבר אומר לך, אתה עומד פה בצד, אני עושה לך תמונה, את הפרופיל תמונה שלי.
Tutakuja na huku.
תביא את הטלפון, תביא, אני אעשה לך תמונה.
משם ולמעלה, אחרי הגלות, אחרי הגלות, נעבור.
אני אעשה לך.
Watu wa Mungu, hapa tuko
על הרקע של מיקה,
Lake Galilee ama the Sea of Tiberias ama the Sea of Galilee ama Gennesaret.
הראו לי איזה תמונות אפשר
Na mimi nimejaliwa neema, mimi ndio dereva. Nilikuwa naendesha meli ya kiroho, lakini leo naendesha meli yenyewe. Leo ninaendesha meli mahali Yesu alitembelea. Kamera yako kwa maji, pia mimi leo nakufundisha. That is the true water that Jesus walked on. Yesu alitembea juu ya haya maji. The exact water ambayo Yesu alitembea kwa haya maji. Yesu alitembea kwa haya maji. Leo tuko juu ya maji ya Galilaya.
אני לא יודע כמה
Tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tunaimba hiyo.
אבל נדמה לי
Yesu alitembea juu ya maji ya bahari ya Galilaya.
או
יכולה להגיד להם,
Na boats za kisasa, lakini sisi tumeingia kwenye boat ile ambayo imejulikana miaka nusu kadhaa iliyopita.
זה איש עם שינה,
זה מה הבעיה? חם ואין תכשיט.
Kuna uwezekano huu ndio toa yetu ya mwisho, alafu tunakuja nyumbani kesho. Lakini sasa mnaamini ya kwamba mambo haya yalikuwa ya kweli? Ikiwa Yesu alitembea huku, akatembea huku, akatembea huku. Lakini kuna sehemu nataka nikwambie ili nisije nikasahau. Twende kwa hii milima ya huku,
אבל מה שחשוב שיהיה להם חוויה.
jaribu kuangalia lens iwe sawa.
אז זה הראשון שהיה
Milima ya huko, hizo ndizo the 10 cities.
זה
Huko ndio Yesu alifanya miujiza ng'ambo ile ya Gennesaret ama Gederina, mahali Yesu alikemea mapepo ya wazimu kwa yule mtu alikuwa anaishi ng'ambo hiyo, na huko ndio kulikuwa na 10 cities.
של כנסייה גדולה מאוד.
10 cities ambao huyo mtu baada ya kupona alihubiri, he walked and preached to the 10 cities zilikuwa ng'ambo hiyo. Na wakati huo huo huko ndio pia Yesu alifanya muujiza ya kumultiply samaki na mikate. Kwa hivyo haikuwa ng'ambo hii ya kina Mary Magdalene, ilikuwa ng'ambo hiyo ya huyo mtu aliyekuwa na wazimu. Na kwa sababu gani wanasema hivyo? Ni kwa sababu huko hakukuwa na mambo mengi, watu walikuwa wanaishi juu ya mlima na chini ilikuwa nafasi nzuri ya Yesu kufanya mikutano bila kusumbuliwa, sababu maandiko yanasema hakukuwa na watu, hakukuwa na mahali pa kula, ilikuwa isolated place. Kwa hivyo ilikuwa ni maeneo kama haya, ilikuwa very isolated. Nilikuwa naelezea na security, wanasema sistahili kuendesha, so bado nimepewa ruhusa ya kuendesha.
Swali.
Hiyo mahubiri Roger anataka kuleta.
Rogers analeta mahubiri nyingine ambao ni hatari. Anasema yale mapepo yalipoingia ndani ya nguruwe kule, yaliingia kwa maji hapa. Sijui anataka kumaanisha kwamba yatatupata, lakini ikiwa Yesu alitembea juu ya maji hayo, mahali ambapo wazimu ilitoka na ikaingia kwa nguruwe na ikaingia ndani ya maji, na Yesu akatembea bado juu ya maji, hakuna kitu chochote kitatufanya. Yesu Kristo yuko ndani yetu, tuko salama, tuko salama.
איך שהדבר הזה היה חדש, הוא אמר לי, תדע לך, מה שאתה ואני בדקן, זה הולך להיות
Uliza kama kuna socket ya kuchaji.
החוויה הכי חזקה שיש לדיירים האלה מהמקום הזה.
We have a socket to charge.
יש לך פה שקע
לא, בסירה השנייה.
No, because it's not engine, it's battery itself.
So ili tutunze hii, tutunze hiyo, angalia ile sehemu inabakia.
עכשיו להם לעמוד שם, זו פעם ראשונה שאני רואה אף אחד לא אמר
So we have to preserve. Kwa hivyo watu wa Mungu, mshaona kile ambacho kinafanyika. Tukifika ng'ambo ile, tutarudi tena katika shooting ili tu preserve moto. Huu moto inabidi ukinge, sababu hatukujua tutatumia moto wapi.
גיאוגרפיה,
Lakini at least umeelewa kila kitu.
לתת לים סירה ולתת להם לדבר.
So he can come back. He can come. Yes, he can come.
Finish? You don't want to drive anymore? You want enough?
If you allow me, it is okay.
You can. If you want, you can. If you don't want, I will come.
No, I was born a fisherman, sir.
I'm a fisherman also.
You are?
I fish giant bluefin tunas.
I was born in Lake Victoria.
Lake Victoria, so you have the Nile of the princes of the Nile.
Yes. We can speak same fisherman language. Me and you.
We have a lot of common fish from here in the Lake Victoria.
Oh,
The tilapias, the Nile tilapia we have here.
you have 19 tilapia.
Nile tilapia, yes. We have Nile tilapia. I show you in the Hebrew right now.
Yes.
The tilapia had 5 species.
You have? Yes.
The local species was extinct 30 years ago. And the other species, one of them is the Nile tilapia. Really, I show you.
Yes.
The Nile tilapia is yellow, has black dot, and is biting you. You be biting
Yes, that's very true. Do you have the Nile perch, Nile perch, Nile?
catfish? No, we don't have the Nile fish. Many years ago, all of this area was an extension of the Mediterranean. And when it cut dry, then it became a freshwater lake. But the fish that we have here are from the south, are not from the north.
The
The same fish you have in the south. Oh, except the sardine. Sardine is endemic to us. The sardine is unlike any other fish in other place of freshwater lake.
Ingia katika vita vya kiroho.